Jifanya kote kwamba unataka urafiki, mimi nina roho nzuri unanisifia sifia unafiki, kumbe lengo zina mimi, si ndio? Eh? Sasa sikia. Nimekuja kukuonya na kukukanya. Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Na kama nikirudia kukuona wewe, nitakachokifanya hata Mungu atapenda. Na huyo mpuzi anayekuleta wewe nyumbani, hata yeye nikimjua, nitamfanya kitu kibaya sana. Koma. Sitaki kukuona nyumbani kwangu tena.
Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Yote hayo sikufanya makusudi. Nimefanya kwa sababu ninakupenda. Sio kama unavyonifikiria. Toka nimeanza kukufahamu, nimegundua wewe ni mkarimu. Nimejikuta moyo wangu unakupenda.
Hebu simama, simama, simama.
Mode, naomba mkono wako. Naomba. Sogea karibu yangu. Gusa moyo wangu. Ni nini unachohisi?
Hamna chochote.
Sio kweli. Moyo wangu unaonyesha ni jinsi gani ninavyokupenda. Nina hisia za kweli na wewe. Ninakupenda. Tafadhali usiniache.
Sikia, sura yako na maneno yako yanadhihirisha kila ambacho kinatoka ndani ya moyo wako. Japokuwa nilishakata tamaa tena kuruhusu kitu kinaitwa mapenzi ndani ya moyo wangu, kuruhusu tena kitu kinachoitwa mwanamke ndani ya maisha yangu. Nilishakata tamaa, lakini kutokana na maneno yako yameuchoma sana moyo wangu. Hata kama unanidanganya sijui, lakini unaonyesha una mapenzi ya dhati. Niko tayari.
Mode, mimi ninakupenda. Usiniache kwa sababu mimi ni kipofu sioni. Mimi na wewe hamna wa kututenganisha.
Nafurahishwa sana na maneno yako, kwa maana yananifanya niwe kama nimepona vidonda ambavyo tayari vilikuwa vimeutawala moyo wangu. Nami nakuahidi kwamba nitakupenda, nitakuheshimu na nitakupa mapenzi ya kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Yaani katika siku ulizonifurahisha, siku ile umenifurahisha.
Si nilikwambia?
Ah, nimeamini.
Sitokuangusha.
Nimeamini wewe ni bonge la msanii.
Kwa nini unanidanganya? Yaani unanidanganya kwamba wewe ni kipofu wakati una macho yako yanaona vizuri tu. Nataka uniambie ulimaanisha nini na ni kipi kilichokupelekea mpaka mimi kunidanganya?
Yaani mimi nikajua unatoka kote huko kwenu kunifuata kwetu kunishukuru kwa kile nilichokifanya kwa mdogo wako, matokeo yako unakuja kuanza kunilaumu.
Hapa sizungumzii mada ya mdogo wangu, nazungumzia mada ya wewe kuniongopea kwamba wewe ni kipofu wakati una macho yako yanaona vizuri. Sitaki mada ya kuongelea mdogo wangu. Mdogo wangu tayari ushampeleka hospitali, tayari ashatibiwa, ashapata matibabu. Nataka uniambie imekuwaje mpaka kufikia stage ya kunidanganya mimi kwamba wewe ni kipofu wakati unaona? Kuna upendo gani ambao wewe unauzungumzia mpaka unatoa machozi, unaambia mimi unanipenda kumbe unaniongopea? Kama umeweza kunidanganya kwamba wewe ni kipofu uoni, ikiwa unaona, unashindwa kunidanganya kwenye mapenzi? Au unataka nirudishie kwenye makovu yaliyokwisha kupita? Si unafiki huo? Eh?
Kwa hiyo mimi ni mnafiki. Mimi ni muongo moja.
Muongo ndio. Ungekuwa sio muongo ungeniambia ukweli. Na usingeniigizia kwamba wewe ni kipofu wakati unaona.
Sawa, nashukuru.
Kwa jamani, mwende mkaishi kwa amani.
Ah, kweli.
Labda bibi, mimi nikuondoe hofu. Nikuondoe hofu katika hili na nikuahidi pia kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea kamwe. Kwa sababu mimi na mwenzangu tayari tunapendana. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote kibaya kinaweza ikatokea. Kikubwa tu ni kutuombea kwa Mungu ili huko tunakoenda, japo hatupajui tunaenda wapi, anajua yeye. Si tunaenda shimoni, si tunaenda wapi, si tunaenda kama upepo. Mimi naahidi bibi kwamba hatutakuangusha katika hili.
Basi mimi nitafurahi kwa sababu unajua huyu ndo mjukuu wangu pekee nayemtegemea, nampenda sana. Kuona wewe ukampenda hivyo hivyo kama zaidi ninavyompenda mimi bibi yake.
Umesikia mjukuu wangu?
Sio mjukuu, bibi.
Ah, kumbe ni bibi huyu wetu. Umesikia bibi? Bibi bwana, mimi nataka kusema wewe umezaa chema kikaleta chema. Huyu chema huyu.
Mtata huyu.
Mzoee bwana bibi huyu.
Uongo uongo.
Kweli.
Sasa je?
Bibi. Nitatekeleza yote ulioniambia.
Haya, sawa.
Nitakuwa nakuja na kusalimia.
Utakuja utakuta na mkono wangu umeshapona.
Ujiangalie, usifanye kazi nzito nzito.
Singoja tukuache.
Haya jamani, nendeni.
Ah, nendeni.
Haya, kwa hiyo.
Haya.
Mungu akubariki na akuponye.
Si bwana bibi, tunahitaji maovu yako. Sawa.
Bibi bye.
Na ubarikiwe kuliko wanawake wote.
Twende bwana, unaenda wapi huko?
Ah. Mimi si nimechanganyikiwa wewe, mjini mchezo kwenda mjini mjini. Huyu si huyu huyu. Huyu. Si huyu tuseme imebaki bifu mserereko. Imekufuata. Inakuuma, inabidi utuzoee. Huwa kwa mchana huyu tena mpige mawe huyu. Ah, sasa ndio sikujana sisi. Kitu wenyewe. Huyu huyu. Utajinapoje wewe. Inakuuma, inabidi utuzoee. Seweji niite niite. Tunaenda kula nyama mjini.
Leo umependeza sana bibi wangu.
Ete. Kwa nimeng'aa
sana tu. Sasa leo nataka nikutoe wewe na mdogo wako, nikupeleke nikakuonyeshe kazini kwangu, hapo nikuzungushe uzoee mazingira.
Ni kweli kwa sababu na hamu kweli ya kujua mimi.
Lakini kuna kitu nataka kwanza kabla tujaenda uniambie.
Ushaanza tena.
Nisikilize basi. Ni kwa nini uliamua kunidanganya? Ukaniigizia maisha ambayo sio ya kwako?
Hilo swali kila siku naniuliza.
Sasa leo ndo nataka uniambie ni kwa nini.
Kwa nini tusiende kwanza afu tukirudi nakwambia?
Nataka uniambie kwanza afu ndo tuende.
Basi sawa. Ndio tukae alafu nikwambie kwa nini nilifanya hivi.
Hapo sawa. Hapo nakuelewa. Maana haiwezekani nidanganye wewe mimi niongopee mtu mzima.
Hapana. Hujaniambia kuhusu wewe. Ni kipi kilichosababisha ukaachana na yule mwanamke?
Kwa nini mimi unataka kujua?
Mm.
Nimefurahi.
Ukaniona ndevu.
Mama, hapo ndani na 2000 tu mama yangu. Nikikitoa nategemea baadaye ndo nikanunulie unga. Nafikiri nikitoa inakuwaje? Acha tu midevu endelee kuwepo. Siku nikipata hela nitaenda kunyoa.
Mwanangu, samahani.
Bila samahani.
Tumeongea mengi sana.
Kweli.
Tumeenjoy, tumefurahi hapa, tumecheka. Lakini mume wangu, mimi ya maisha hayanipendezi. Unajua mume wangu, mimi ni mwanamke. Sawa? Tena mwanamke mzuri tu. Siliziki na hii hali. Sawa? Ninavyokuwa hivi afu nikitazama wanawake wengine wanavyokuwa, nakuwa naumia moyoni, kwa nini mimi natokea hivi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ninaamini kwamba kuna wakati ni lazima ukubaliane na hali halisi ulionayo. Hauwezi kulazimisha maji kupanda mlima ikiwa maji yake yanatakiwa sehemu ambayo imenyoka. Mimi ni mwanaume. Naamini nitakayo ukifanya ni kupambana. Kupambana na namshukuru Mungu najitahidi kupambana pia ili niweze kuhakikisha una kaka katika hali ambayo unahitaji. Na ninaamini ipo siku itafika, utafurahi, utapendeza, utapata mahitaji yote kama unapata wanawake wenzako.
Naelewa. Lakini mimi ninachohitaji mume wangu ni kuona unapambana. Hebu pambana basi mume wangu. Nijue kule hata kama unakosa hata pesa ya kunifanya nipendeze. Nijue lakini unajitahidi kwenye kupambana. Sawa?
Usijali. Mimi nikuahidi kitu kimoja, kwamba sitakuangusha katika hili. Nitahakikisha unakuwa sawa, napambana, natafuta, unapendeza. Hata ukipita mitaani mwanaume yote akikuona tu anasema yes, kweli wewe ni mwanamke. Sawa? Sawa.
Pambana mume wangu. Sio na maisha haya.
Niamini basi. Sitakuangusha. Tabasamu basi. Cheka.
Mbona mimi nitapendeza?
Vibaya. We, kupendeza tu.
Kweli.
Utapendeza mpaka utachukia.
Kweli.
Ah, mama.
Be mwanangu.
Mimi sio mkaaji sana. Ila nimekuja kumuulizia tu Wema.
Mwanangu Mode. Wema kaondoka leo hapa anakuja kukaniaga, anakuja kwako.
Kwangu? Mbona sijamuona?
Sasa mnaweza nikakongopea mtoto wangu na utu uzima huu mimi nikongopee.
Basi sisi tukawa tumepishana labda pengine njiani. Ngoja labda niwahi nyumbani, pengine naweza nikamkuta labda ameshafika.
Haya, sawa.
Haya mama, asante.
Haya.
Haya, kwaheri.
Niwahi. Unajua yule mzee ataanza kupiga makelele, si unajua?
Mbona leo haraka sana?
Hamna jamani, si unamjua yule bwana naishi naye yule alivyo na gubu.
Hmm?
Ila simalizika jamani.
Acha naye mua yule. Wao wanapendaga maharage, hawataki nyama wale.
Eh, jamani, naomba niende basi. Kesho tutaonana tena.
Basi. Haya. Wahi kuja basi.
Eh.
Haya.
Bye baby.
Haya.
Mbona umechelewa?
Samahani mume wangu. Mama alikuwa ameniagiza, ndio maana nimechelewa.
Unajua Wema kabisa wewe ndio furaha yangu, ndio kila kitu kwangu. Sasa unaponiweka sehemu nimekaa muda mrefu sana, unafikiri mimi najisikiaje?
Naelewa mume wangu, lakini unajua mama ubishi wake. Nimemwambia mama nina miadi na Mode. Mama akakataa, sema nimalizie kazi alioniagiza ndo nije.
Ina maana mama kumwambia kama una ahadi na mimi.
Mama wangu si unamjua Mode mume wangu. Samahani basi mume wangu.
Ngoja kunitoa roho mimi, mtoto wa mwanamke mwenzako.
Samahani.
Ah, twende.
Umeanza habari zako za kibonge mwepesi? Lile libonge lake nisilolipenda.
Hata sio huyo shemeji yenu mlomzoea.
Yupi tena huyo?
Ivani.
Ivani huyu boda boda?
Ndio huyo huyo. Yaani kiukweli nimeanza kumpenda na sijui itakuwaje.
Shogangu, changamka, acha kujizeesha. Hivi unajua wewe mafanani na haya maisha?
Hebu mwambie wewe, maana mimi mshauri hata anielewe.
Sasa endelea kuzubaa na kujifanya unampenda sana wewe cheusi wako.
Mama, maisha haya hayaangalii mapenzi, kinachoangaliwa ni pesa tu.
Lakini kweli eh? Hebu acha, nitafanyia kazi. Nitajua mimi nitafanyaje.
Mbele mwanangu kuna mtu anakuja. Ah, mwanangu Ivani. Sema nini safi mwanangu, umefika mwanangu.
Kama
Hai bali mwanangu kuna demo anakulipia hapa.
Ah.
Uko wapi jamani muda wote?
Mimi mzima. Mambo.
Poa.
Mzima. Mzima.
Jamani bye. Mama, Kama nilivyokuambia nitakuja na mgeni.
Ndiyo mwanangu.
Ndio kama unavyomuona hapa. Nadhani ndo mara yako ya kwanza kumuona.
Ni kweli mwanangu.
Mama, anaitwa Ivan.
Nashukuru kumfahamu. Baba, karibu ni nyumbani mwanangu.
Asante sana mama.
Yaani jisikie uko huru. Yaani hapa ni nyumbani.
Asante.
Ivan. Huyu ndo mama yangu. Mama yangu mzazi aliyenilea. Japo unaweza kuona mimi ni mkubwa kuliko mama.
Nashukuru. Haya babangu, asante. Karibu sana.
Asante sana.
Mama, Ivan ndio mume wangu mtarajiwa, ndio anatarajia kunioa. Ivan, Jisikie uko nyumbani.
Naam. Hamna shida.
Mama, umeelewa?
Nimeelewa mwanangu. Baba, karibu sana.
Asante. Ah, mama, mimi sio mkaaji sana kwa sababu huko nilikotoka nimeacha pikipiki yangu kijiweni, kwa hiyo nimemwachia tu mtu.
Mapema tu.
Na hatujatembea, tumetembea tu hivyo hivyo mama, utatusamehe kwa sababu ile mradi safari iende. Hii hapa utapata maji.
Asante baba yangu.
Haya, asante.
Yaani kuwa huru baba, yaani ondoa shaka.
Asante sana. Asante sana. Wema.
Be.
Mimi na nani?
Msindikize mwenzio sasa jamani.
Haya mama, asante sana.
Haya baba.
Haya.
Ndio mkwe sasa jamani. Eh? Yaani mara ya kwanza tu kuniona kaniachia hela jamani.
Shemeji, shemeji.
Ngoja kwanza. Ukifika sehemu kwanza salimia. Alafu ukija hivi mimi kama na pressure.
Hapa kwanza.
Salama, kuna nini?
Nakwambia vitendo kaone mwenyewe.
Niende wapi kwanza? Ngoja kwanza, tulia kwanza Maisara. Niende wapi sasa?
Shemeji yangu, siamini kilichotokea.
Nini?
Macho yangu haya mawili.
Yameona nini? Kuna watu wameona?
Kile kiva ni kile cha mama kile kiendesha bodaboda kile.
Eh?
Nimekuta kipo na Wema. Wanapigana madenda hivi hivi hadharani.
Wewe sitaki utani, sitaki utani. Kama nidanganya.
Kwa hiyo maana nishakutania shemeji yangu.
Una uhakika?
Nina uhakika asilimia 100.
Kama ukinidanganya, kama unanidanganya.
Shemeji yangu, niamini mimi.
Haya wapi? Wapi tunaonyesha?
Kwa mama nyanya hapo hivi.
Nisipo waona inakuwaje?
Nakwambia twende wapo sasa hivi nimewapita.
Hem, twende.
Maana kuna kitu wewe.